Kisiwa Online TV.
Pamoja tunalisongesha.
90 za mchezo zimemalizika katika uwanja wa Lungu Football Club, mchezo wa fainali kati ya Lungu Football Club na vijana wa Chipkiz Football Club, lakini vijana wa Chipkiz Club wamepoteza. Nipo na kapteni Mwichui Salamala. Kapteni, pole kwa matokeo, lakini ndio mchezo. Unazungumziaje mchezo kwa ujumla?
Ni mchezo ni mzuri sana, lakini ambaye kwanza tunashukuru Mungu kwanza kumaliza mchezo kwa usalama, lakini tumepata nafasi pia tumecheza ambaye kwa jitihadi wametufunga kipindi cha kwanza, tukarudisha goli ambaye tukaenda mpaka katika matuta, lakini ambaye mchezo ulikuwa sio riziki yetu, ambaye wao ndio riziki yao, lakini tunashukuru kwamba kwa matokeo tuliyopata.
Unahisi wapinzani walikuzidi maeneo gani mpaka mkapoteza kwenye mchezo huu?
Hamna, ni mchezo ni mzuri, lakini kwamba wao ni wamepata nafasi kwamba wamepata na ushindi kwa mchezo huu leo.
Kapteni, nikushukuru sana, nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Kapteni, hongera kwa mchezo na hongera kwa matokeo pia.
Asante sana.
Unahisi mliwazidi wapi wapinzani leo na kuweza kuibuka na ushindi?
Mimi naamini tuliwazidi katikati. Tuliwazidi kwa sababu kutoka nje mwalimu atuelekeza tufanye hivi, kwa maana tunamshukuru Mungu tumepata ushindi kwa penalti inshallah.
Ushindi huu unaenda kwa nani?
Ushindi unaenda kwa mpenzi wangu. Mpenzi wangu.
Nikushukuru sana kwa team captain.
Asante sana mheshimiwa.
Naungana na kocha wa Lungu Football Club Santos Jaja. Kocha, hongera kwa ushindi na unazungumziaje mchezo kwa ujumla?
Mchezo mzuri kusema kweli, wanaume kwamba wamepambana. Naona najua tuna katika mchezo kama huu kuna mawili. Naona yani kuna lazima awe mshindi wa kwanza, mshindi wa pili. Timu na imani timu yangu kwamba ilifanya mazoezi vizuri na ikaamua kwamba kuchukua kombe leo.
Mzani kama ulikuwa unataka kubalance hivi kipindi cha pili, ulifanya mabadiliko, ndio unahisi ni siri ya ushindi wa leo?
Ndio maana kwamba nikaambia wachezaji kwamba watulie, kwamba muangalie ile goli lililofungwa na lile kwamba sisi tulioshinda, kwamba tuangalie goli kwamba lile kwamba tuzuie tuende katika penalti. Na ndio kwamba ni imani kwamba kipa wale hawana mzuri.
Nikushukuru kocha na nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Kocha, pole na mchezo, pole na matokeo.
Asante, asante sana, ndo mchezo, ndo mchezo.
Mmepoteza kwa mikwaju ya penalty, unahisi waliwazidi wapi wapinzani?
Kuzungumzia kutuzidi dakika 90 tumeenda goli 1-1. Kwa mbinu za dakika 90 tumeenda sawa sawa. Sema katika mikwaju ya penalty ni inakuwa bahati nasibu tena. Imetokea bahati mbaya tumepoteza. Tumekubali kwamba tumepoteza.
Unahisi wapinzani walikuwa bora maeneo gani leo mpaka wakakufanya mpaka wanaenda dakika 90 kwa bila 1-1?
Wao walikuwa walituzidi sana kusema forward. Forward wao walikuwa wanatumia sana mipira ya kupinyisha, mipira ya kupenyesha. Ndio hapo nahisi ndio walipotuzidi sisi kidogo mbele tulikuwa hatupo active katika forward zetu.
Kocha, hili mimi nimeliona au sijui ni mimi tu, wachezaji wako kama walikuwa na uchovu hivi kwenye game ya leo?
Hilo sawa, kwa sababu kutokana na safari, unajua tunapotoka sisi ni mbali na hapa. Safari na hii si ndio ilisababisha uchovu wote.
Kocha, nikushukuru na nikutakie kila la heri.
Asante sana, asante.
Hapa naungana na katibu wa vijana kwa upande wa wapi Micheni. Chemchemu. Kiongozi, nikushukuru kwanza kwa maandalizi mazuri ya mchezo mpaka kufikia hapa leo ni fainali.
Inshallah, nashukuru.
Mchezo kwa ujumla unauzungumziaje mpaka kutamatika kwa dakika 90 za leo?
Mchezo ni mzuri tangu ulipoanza mpaka sasa hivi tulipofikia. Nawashukuru vijana wenzangu, tumepambana tulipofikia, tumshukuru Allah na tunatarajia kujiandaa vyema kwenda kwenye ligi la Kipanga Cup, yani la mbunge. Tunajiandaa, tunataka twende vizuri, yani tupo kwenye maandalizi yani.
Kwa timu hii uliyoonyesha leo hapa, unahisi inatosha kwenda kwenye ligi ya Kipanga Cup?
Bado haijatosha, ila na maandalizi kidogo niongeze, kuna vitu vidogo vijana wenzangu ili tujiandae, ili twende kutoboa huko.
Nikushukuru kiongozi na nikutakie kila la heri katika maandalizi yako.
Haya, inshallah.
Naungana na mdau mkubwa wa michezo miongoni mwa waandaaji wa tamasha hili. Kiongozi, karibu sana.
Asante, asante, asante.
Sherehe imefana na leo ndo fainali na mshindi amepatikana. Unazungumziaje maandalizi kwa ujumla?
Kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo huu kufanyika na kumalizika. Kwanza tunashukuru, niwapongeze Kwa wale ambao waliweka hii ligi kuhamasisha katika kijiji chetu na kitongoji chetu cha Changalama, nawapongeza sana, hongereni, na isiwe leo tu, uwe mwendelezo. Pia nachukua nafasi hii na washukuru kwa wale ambao walinialika kama kuwa mgeni rasmi kuja kugawa zawadi. Kutokana mimi ni mdau wa michezo, sikukataa, nimekubali kushirikiana na nyinyi kwa pamoja kuja kushirikiana katika fainali yetu hii ya leo ambayo tumemaliza na timu gani kwa bingwa?
Lungu Football.
Lungu kuwa bingwa nawapongeza, na wale mshindi wa pili pia nawapongeza, na wale wote walioshiriki mashindano haya pia nawapongeza, wasikate tamaa, wajipange tena msimu ujao. Kwa hiyo ningependa kukabidhi zawadi kwa mshindi wa pili kwanza.
Team captain kwa upande wa Chipukeezy Football Club anahitajika kwa mheshimiwa hapa ama mdau wa michezo kwa ajili ya kupokea zawadi zao. Team captain hapa Mwichui tayari amefika. Yupo hapa tayari kupokea zawadi zake kutoka kwa mheshimiwa.
Nimekabidhiwa na kamati kuu ya mashindano hii kwa mshindi wa pili pesa yake taslim cash shilingi 20,000. Lakini kutokana na mimi pia ni mdau wa michezo, na mimi nimeongeza zawadi ya juu kwangu shilingi 10,000. Kwa hiyo nitawakabidhi 30,000. Namuomba kapteni wa mshindi wa kwanza aje kupokea zawadi yake. Tusikilizane kidogo. Nimekabidhiwa zawadi kwa kamati ya ligi kwa mshindi wa kwanza shilingi 40,000 cash. Na mimi kutokana ni mdau wa michezo na napenda mpira na mpira lazima uchezwe, nimeongeza zawadi yangu kwa mshindi wa kwanza shilingi 15,000. Hesabu hizo. Kwa hiyo mimi naomba tushirikiane, na ikitokea tena ligi basi naomba taarifa munipe mapema. Hii taarifa mimi nimepewa jana katika kikao cha Kipanga Cup, nimefikishiwa mapema jana muda mchache, lakini kwa mimi ni mdau nikaamua nisiache kuja, lazima nije kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo naomba ikitokea tena hii taarifa niipate mapema ili zawadi iwe kubwa.
Asante, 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 asante. Wananchi wa Changalama na Pulula, alhamdulillah, pambano letu tumemaliza salama. Tujitayarishe na pambano linalokuja. Nataka pambano linalokuja jamani, tucheze kwa burudani, sio kusema labda ngolongolo kama hili. Na haya jamani, alhamdulillah. Huku jamani, naambiwa ligi zile zile na fomu zinatoka timu zile zile na fomu zinatoka kesho za ligi ya mbuzi hapa hapa Lungu Sports Club. Tumeelewana wazee wangu? Insha Allah, safari njema nyumbani, tukalale salama.
Kutoka hapa katika uwanja wa Lungu Football Club, mimi hapa Mafia Gristest sina la ziada mpaka wakati mwingine.
Penalti ya kwanza wamepata Lungu, inayofuata ni penalti ya kwanza Chipukizi.
Kupiga piga mishuti.
Usubiri
Nao penalti zake mishuti ukae
nyuma mpira
Mduke, mduke.
Team captain anapaisha, anafanya chipki juu chini, wanapaisha penalti ile.
Mimi nikwambia mambo ya kupaisha, mambo ya kupiga mishuti, ukai kupaisha.
Sasa ni penalti ya pili kwa upande wa vijana Lungu Football Club, yupo nyuma mpira Mwinyi dhidi ya Bakari Sadiki Bakari, piga mpira ndani kwa chuma, penalti safi kabisa, Mwinyi anafunga
Mama hakika
Lakini wasila pale baba. Mpira unapaa juu unaenda pembeni.
akimpeleka mbali kabisa mlinda mlango Bakari Sadiki Bakari.
Lakini sina uduze pale. Hamna pamoja tu kama
Penalti ya pili kwa upande wa Chiefs Football Club. Nyuma mpira Atibu Kichungu ya Tibu, nani alifunga? Tunasubiria kumuona hapa atafunga penalti, anarudi nyuma. Atibu safi kabisa, penalti safi kabisa amefunga Atibu. Chipukizi moja, Lungu Football Club 2.
wewe umeshutiwa nini pale? Ah, huyo mama akaikukosa.
Penalti ya tatu kwa upande wa Lungu Football Club, beki ya kati ya Atibu Kasimu Atibu dhidi ya Bakari Sadiki Bakari.
Kakosa wewe. Aombe Bakari atoe
Nani ataibuka mshindi? Atibu
Kakosa. Mama Omari hapo mwangalia. Wewe Omari wewe, piga kibao. Omari kakela pale.
penalti ya tatu ya pili kwa upande
Oya, tulia mwanangu Bakari, tulia.
nambari 20.
Tulia mwanangu.
Bwana 1 2 3, piga ndani kwa bwana chuma. Bwana piga penalti safi kabisa. Rashidi nyuma mpira anaenda kupiga penalti kwa upande wa Lungu Football Club. Yupo pale Bakari Sadiki Bakari. Piga penalti. Kosa tena. Penalti bwana ziada ufundi.
Jamani, Dula hayumo. Dula hayumo. Dula hayumo. Dula hayumo.
Selemani namuona pale
Dula hayumo.
kwa upande wa Chiefs Football Club anakwenda kupiga penalti.
Anaogopa. Anaogopa kwenda baharini, kwenda baharini huyu. Ndo mbaya. Ndo mbaya Dula hiyo.
Selemani nyuma mpira 1 2 3, anavuta mpira. Selemani piga mpira ndani huku Selemani cheza golikipa huyu. Safi kabisa, what a save anafanya golikipa wa Lungu.
Anampa adhabu beka, anampa adhabu beka.
Anacheza Musa Yusuf Lungu anapiga penalti hiyo. Mpira Musa Kasimu Musa. 1 2 3, Musa Kasimu Musa Musa. Refa anarudia, subiri. Subiria. Musa Kasim dhidi ya Bakari Sadiki. Musa 1 2 3, Musa huyu piga pia ndani go. Safi kabisa penalti. Lungu anapata mkwaju wa penalti. Upande wa Chipukizi anakwenda golikipa mwenyewe Bakari Sadiki Bakari. Amesema shateseka sana toka ni zamu yake. Bakari Sadiki Bakari. Mlinda mlango Bakari chuma.
Yaani hapo ngoma anasubiriwa mtu atakayekosa tu.
Bakari amefunga mkwaju wa penalti.
Mpira kwa upande wa Chipukizi Makame piga.
Kisiwa Online TV.
Pamoja tunalisongesha.